Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Walimu wa sekondari wanaokwenda kufundisha shule za msingi wametakiwa kutokwa na hofu, kwani mabadiliko yanayofanyika ni ya kawaida kama kubadilishwa kituo cha kazi. Hayo yamesemwa Mei 19 na afisa ya elimu mkoa wa Dar es Salaam Hamisi Lisu wakati wa kufunga mafunzo ya kuweka sawa walimu watakaoenda kufundisha masomo ya sanaa yaliyofanyika katika ukumbi wa Manazib.
Tuna upungufu mkubwa wa walimu. Kwa Dar es Salaam tulikuwa na upungufu wa walimu 1032 shule za msingi, lakini kwa sasa tumeweza kuhamisha walimu 123 tu mkoa mzima. Mwanzo nilipanga kuhamisha walimu 582, lakini kama alivyosema DO, kutokana na sababu mbalimbali, wengine wakawa wametoa sababu zao, na wengine ilikuwa ni hofu tu kwamba labda kutoka huku naenda kule.
Naye afisa elimu shule za msingi manispaa ya Ilala Elizabeth Thomas ameelezea njia waliotumia kuwashawishi walimu kukubali kwenda kufundisha shule za msingi.
Tuliona kabisa walimu wetu walikuwa hawajalikubali, na tukapenda tujue sababu zilizowafanya wasilikubali zoezi, na hamna njia nyingine ya kuzijua ni kutafuta wakufunzi, na kipo chuo cha ADEM ambao ndio wameshughulika mno kuja kuwafundisha walimu wetu kuhusu mitaala. Tukasema hebu tuwakusanyishe, tukawaeleza wenzetu wa Bagamoyo kwamba tunataka kufanya kitu hiki kwa ajili ya walimu wetu waliohama kutoka sekondari kuja msingi. Nafikiri tunawafundisha nini? Wao wakatuandalia mada, na mada zile walizoziandaa ni kweli ndizo zenyewe na zimeonyesha mafanikio makubwa kutoka pale tulipotoka hadi leo. Kwanza kabisa utayari ulikuwa haupo. Walianza na elimu faraja, wakaelezwa kwamba mabadiliko yaliyokuwepo kuanzia serikali, mabadiliko ya serikalini mpaka kwenye mawizara mbalimbali. Naona baada ya kuyajua hayo wameyakubali, na mwisho tukaendelea sasa, watu wakaanza kufundishwa mambo ya mitaala, ufundishaji wa shule za msingi na njia mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naona kuna mafanikio makubwa kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo, kuna mabadiliko makubwa sana.
Meneja mafunzo ya muda Bagedi Joseph amesema mazingira ya kazi yanabadilika na mazingira wanayoenda ni mapya, hivyo wanatakiwa kufundisha mbinu na mtaala utakaojali umahiri.
Kiingereza, notes Kiingereza. Sasa hivi tunakwenda kukutana na nukuu za somo. Kwa hiyo ni kitu kipya, lazima utaona kuna ugumu kidogo. Lakini lingine, mazingira kwa ujumla ya kazi yamebadilika. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa sekondari walikuwa mazingira tofauti, mazingira wanayokwenda ni mapya. Kwa hiyo ilihitajika sana mafunzo ya kuweka vizuri namna ya kulea watoto, namna ya kufundisha, lakini kikubwa mtaala wa shule za msingi umebadilika. Kwa hiyo walimu hawa pia wamefundishwa mbinu za kufundisha mtaala unaojali umahiri. Ni swala muhimu ambalo litakuwa linawasaidia. Naamini kwamba sasa wanaenda kufanya kazi vizuri. Na mwisho, wengi walidhani kwamba sasa ndio mwisho wa kazi zao, mwisho wa ajira zao. Mimi niwaase niwaambie, bado mko kwenye ajira ya umma, bado nyinyi ni watumishi wa umma, mwajiri wetu ni mmoja, na vituo vya kazi ni kitu cha kawaida kubadilika. Hata mkurugenzi amesema hapa, na mgeni rasmi hapa amesema, alikuwa mkaguzi, alikuwa mwalimu, alikuwa afisa elimu kwa Mwanza, sasa amebadilishwa kuja hapa, na bado kazi ya umma inafanya nini? Naomba niseme moja, jamani, twende tufanye kazi. Hii ya kusema kwamba nimeshushwa si namna gani, hakuna aliyeshushwa. Huko unakokwenda utakuta kumbe nimechelewa kuja hapa.
Mafunzo hayo yalichukua siku tatu, yalianza Mei 16 na kuhitimishwa Mei 19, yenye lengo la kuwaweka sawa walimu hao.